Leo ni kilele cha maonesho ya Nane Nane yanayofanyika katika mkoa wa Morogoro, kanda ya Mashariki. Hapa ni katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo yanafanyika maonesho ya 29 ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Sisi kama Wasafi tumefika katika maonesho haya kuzungumza na vijana wanaoshiriki kwenye masuala ya kilimo, hasa wale wanaojihusisha na masuala ya kilimo biashara. Na hapa nitakupeleka kwenye mabanda ya vijana ambao wamekuja kuonesha ni vitu gani haswa ambavyo wanavyo vinavyohusiana na masuala ya kilimo biashara. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na vijana ambao wamejitokeza katika maonesho haya ya Nane Nane kuonesha bidhaa zao na shughuli zao wanazozifanya, lakini haswa ni wale vijana ambao wanajihusisha na shughuli za kilimo biashara.
Tunashukuru mwaka huu 2022 tumeshiriki vizuri maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki. Sisi kama vijana tunanufaika sana na huduma hizi kwa sababu ni sehemu ambayo vijana wananufaika kwa njia mbalimbali wanavyotembelea na kujifunza kuhusu kilimo biashara. Ajenda ya serikali kuhusu kilimo kwamba kilimo ni biashara, ajenda kilimo ni biashara 1030 tunaitekeleza kwa vitendo, na tuko hapa tunatoa huduma mbalimbali za kilimo biashara, ufugaji na ujasiriamali. Na kimsingi tumejipanga katika idara nne, lakini pia tunatoa huduma mbalimbali za kusupply miche ya aina mbalimbali, lakini pia kutoa maandiko ya kilimo biashara, ufugaji na ujasiriamali.
Haya, kwa majina naitwa Nora John Mwacha, kwenye kampuni yetu ya Mrutu Agro-Solutions, nipo katika idara ya kilimo pamoja na misitu. Kwenye swala la kilimo tunanufaika kwa sababu kwanza ni chanzo cha ajira. Kupitia masuala ya kilimo watu tunapata ajira, kama hivyo kwenye huduma ya kuuza mbegu, mtu anawaasa vijana pamoja na wasichana wenzangu kwamba wasiogope kuwekeza katika kilimo, kwa sababu kama sasa hivi tuna huduma ya SACCOS pia, kwa sababu kwenye kilimo changamoto kubwa ni masuala ya mikopo. Kwa hiyo tumeanzisha SACCOS, unaweza kujiunga kwa gharama yoyote ambayo unayo wewe na ukakopa kwa gharama kulingana na kile ulichokichangia katika SACCOS. Kwa hiyo nawaasa kwamba wasiogope.
Sisi kama kampuni yetu imenufaika mambo makubwa zaidi. Kicha kwanza tumepata wateja ambao sasa wametembelea katika banda letu, wamejifunza vitu vingi sana, kama vile kwenye samaki wamejifunza namna gani vipi samaki anafugwa, wamejifunza pia namna gani vipi wanaweza wakaanzisha miradi ya samaki. Pia baadhi yao ambao wamenunua nakala mbalimbali za kufanya samaki wamepata elimu hiyo kwa kupitia ambacho mimi kitabu ambacho nimekiandika. Tunaomba uongozi wa serikali ya Tanzania kwa vijana kama sisi, basi ituwezeshe. Kicha kwanza ituwezeshe kwa ajili ya kutupatia mikopo ambayo sasa itakuwa ya bei nafuu au ya gharama nafuu, kiasi kwamba tunaweza tukapata hiyo mikopo kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali kama vile miradi ya samaki.
Kitu cha pekee ambacho tumeweza kufanikiwa mpaka sasa hivi, tumeweza kuandika makala au vitabu mbalimbali ambavyo wadau wetu wanaweza kuvipata kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia website yetu Mrutu Agro-Solutions Company Limited. Kitabu cha ufugaji wa ng'ombe kipo tayari, kitabu cha ufugaji wa kuku kipo tayari, lakini pia tuna kitabu kwa ajili ya malisho. Tunawakaribisha sana wadau mnaopenda kujifunza, lakini pia mnaopenda kuwekeza.